Siku zote mpira bwana una maajabu yake, hususani football tunazungumzia kwa maana ya mpira miguu, na hapa nchini Tanzania tumeona jinsi ambavyo vilabu vya Simba na Yanga vimekuwa vilabu pendwa sana, vilabu ambavyo vinakubalika katika kila kona ya nchi. Na hapa ninavyozungumza, ipo idadi kubwa ya mashabiki ambao wamesafiri kutoka mikoani kwa ajili ya kuifuata mechi hii ya Simba na Yanga, na hapa tawi la mashabiki wa Simba kutoka mji mkuu Dodoma, wao wameamua kusafiri kutoka makao makuu ya nchi ya Tanzania Dodoma na kuja hapa ndani ya jiji la kibiashara, jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kushuhudia dabi ya Kariakoo. Tuzungumze nao tuone nini ambacho wanakiona kuelekea katika mchezo huu wa leo, wakiwa wao wamesafiri kutokea jijini Dodoma. Shabiki wa Simba kutoka tawi la Wekundu wa mji mkuu Dodoma, Simba chama kubwa, mmesafiri kutoka Dodoma, mmefika Dar kwa ajili ya mechi ya Simba na Yanga kwa sapoti mnyama Simba. Tuambie mechi unaionaje siku ya leo?
Kwanza kwa jina naitwa Asmani Mnenge, ni mshabiki wa Simba, natokea Dodoma. Mechi kama mechi, siku zote dabi ya mechi ya Simba na Yanga imekuwa sio mechi rahisi sana kuitabiri, na hata pale mmoja ambapo anakuwa yuko down kidogo, mara nyingi anakuwa anapata matokeo tofauti na vile matajio wengi wanakuwa wanamwangalia kwamba yule underdog mara nyingi anakuwa anakosa matokeo, lakini kwa sasa hivi mechi nadhani imekuja timu zote mbili kama vile, pamoja na kwamba ukitoa gap la point ambalo Yanga wako juu zaidi ya Simba, lakini ukizungumzia performance ya uwanjani ni kama vile kuachana, wameachana kidogo sana. Kwa nadhani moja ya mechi bora ambayo tunaweza tukakutana nao ni mechi hii ya sasa hivi.
Kwa upande wa Simba inaonekana kama mmepoa hivi.
Sio kupoa, ujue kwa ile on paper anakwambia Simba ataingia kama underdog kidogo, kwa sababu ukitoa mbali ya Simba amefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, lakini Yanga kwenye ame dominate sana kwenye ligi na moja ya timu ambayo imebakia ni timu pekee ambayo haijafungwa kutoka ligi imeanza. Kwa hicho pekee kinawapa jeuri washabiki wa Yanga kuona kwamba wanaingia wakiwa wao kama vile wanapewa ni favorite zaidi ya Simba, kwa sababu ukizungumzia habari ya Yanga wana karibu misimu minne wamekuwa wakiingia kwenye mechi mbali ya kupata matokeo ya kushinda au pengine wakati mwingine ya draw, lakini wakiingia kwenye mechi hawaamini kwamba wanaweza kukipata kile wanachokipata. Kwa hiyo wana haki kuingia zaidi kwamba wao wanajiamini zaidi mechi ya leo.
Mara mwisho Simba kumfunga Yanga ni pana shaka ilikuwa 2019, goli la Meddie Kagere, wakati huo golikipa akiwa Ramadhani Kabwili. Toka hapo hamjamfunga. Huoni kwamba mnaonekana kama vile ni timu ambayo mmekosa ubabe kabisa kwa Yanga, licha ya kwamba Yanga msimu uliopita, misimu kadhaa iliyopita ilikuwa haiko vizuri kuliko Simba, lakini Simba ilikuwa ipati matokeo sana.
Mara mwisho Simba na Yanga, kama Simba na Yanga ukitoka kwenye ligi, Simba alimfunga Yanga nadhani Kigoma, ndo mechi ya mwisho ambayo kama ukizungumzia kwenye ligi ndo hiyo ambayo ukizungumzia kwenye ligi ndo hiyo mechi ambayo ya Meddie Kagere goalkeeper akiwa Ramadhani Kabwili.
Ya, nazungumzia kwenye ligi.
Of course hiyo huwa inatokea, kuna kipindi huwa kinatokea Simba anaweza kuwa na dominate akamfunga sana Yanga, kuna kipindi Yanga anaweza katokea akawa anapata zaidi matokeo kwa zaidi ya Simba. Kwa hiyo huwa inatokea, haiwezi ukasema labda ikawa ndo muendelezo tu zaidi hivyo. Tukirudi kwenye mechi yenyewe jinsi ilivyo, of course ni imegawanyika, unajua imegawanyika kulingana na sehemu, baadhi ya sehemu. Yanga wanaonekana kuwa bora sana kwenye striking force kwa sababu Yanga wana ukizungumzia timu ambayo imefunga magoli mengi, nadhani Yanga inawezekana kuwa wanaongoza kwa sababu magoli ya Yanga yamegawanyika. Kuna kina Saido wanafunga, Fei anafunga na top scorer mpaka sasa hivi kwenye ligi Fiston Kalala Mayele anafunga pia vile vile. Ukija upande wa Simba, Simba wana struggle kwa sababu ukizungumzia leo Simba msimu uliopita magoli walikuwa wanayapata kutoka kwa John Bocco, kuna Meddie Kagere, Chris Mugalu. Leo hii ukizungumzia tunakwenda tumebakiza mechi kama nane ngapi, John Bocco hana goli wala Chris Mugalu hana goli. Kwa hiyo hilo ni tatizo, ndio maana moja kitu ambacho kimekuwa kinaonekana kimewarudisha sana Simba nyanyili nyuma. Simba wanatengeneza nafasi, lakini tatizo kwenye kuzitumia tu ndio imekuwa shida. Na nadhani kidogo kutokuwa na Chama, unajue tuende mbele turudi nyuma. Chama na Miquissone ndio walikuwa wapishi wakubwa wa magoli ya Simba, kwa sababu Chama alimaliza msimu uliopita na karibu assist 13. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho anili. Sasa hivi Simba walikuwa wanakosa eneo la mwisho la kutengeneza magoli hivyo. Walikuwa wanatengeneza nafasi ambazo ni za kawaida tu ambazo mshambuliaji anajikuta anatumia nguvu kubwa sana kuja kufunga. Lakini tofauti akiwepo Chama na vile alivyokuwa Miquissone, zilikuwa zinatengenezwa nafasi ambazo mtu anaweza kujikuta touch ya mwisho anaenda kumalizia tu golini. Kwa hiyo kuna udhaifu fulani kwenye eneo hilo la upande wa Simba. Lakini ukizungumzia upande wa ulinzi, naona Simba kwa kipindi cha mwezi mmoja wameimarika sana. Sababu ukizungumzia kwenye flanks huko wana Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Ukiangalia hata kwenye mashindano ya kimataifa wamemachua zaidi. Ukizungumzia upande wa katikati kwenye central defender wana kiongozi. Kwangu mimi ni mmoja wa mabeki bora kabisa kwa sasa hivi wa ligi. Enoch Inonga Baka Varane wenyewe wanamuita. Nadhani mmoja kiongozi, yani anawahamasisha wenzie zaidi pale nyuma.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo Simba wamemilika zaidi, kwa sababu hata wakati mwingine huwa anatokea anamtuma yule anayecheza naye, aidha akiwa na Joash Onyango au akiwa na Pascal Wawa. Ukienda kwenye eneo la kiungo, Simba ni wazuri lakini tofauti na Yanga. Yanga unajua kidogo inaonekana kidogo wako juu zaidi, kwa sababu ukizungumzia Aucho na mwenzie Bangala yani ni wachezaji fulani ambao wanaenjoy kucheza vile wanavyocheza katikati. Simba udhaifu wa hao wa upande wa Yanga ni kwamba mkifanikiwa kuwakamata wao, ile uwezo wa kukaba sana ile anili inakuwa ni wagumu. Lakini ukizungumzia upande wa Simba kuna mtu ambaye anafanya kazi ambao wakati mwingine watu wengi hawamuoni. Sadio Kanouté anafanya kazi kubwa sana na ndio yule mtu ambaye anarahisisha mpaka game inakuwa rahisi kwa Jonas Mkude. Kwa hiyo nadhani Simba kwenye sehemu ya mwisho ndio kidogo kuna madhaifu, lakini ukizungumzia upande wa nyuma mpaka katikati mpaka kwenye upande wa golikipa, nadhani Simba wako strong sana sasa hivi.
Kwa maana hiyo tukichukua kikosi cha Simba tukachukua na Yanga, kipi bora?
Ukizungumzia habari ya mchezaji mmoja baada ya mmoja unaweza vikagawanyika. Ushasikia hivi? Lakini ukizungumzia so far kwa performance ambayo kwenye ligi mpaka sasa hivi Yanga inawezekana kuwa na performance bora zaidi, lakini haiakisi ile, unajua hiyo unazungumzia on paper. Ukizungumzia habari ya mechi iliyopita, wakati mechi inaenda kuisha, washabiki wa Yanga walikuwa, hata wachezaji walikuwa wanaombea mechi ishe, lakini washabiki huku wa Yanga baada ya mpira kuisha wakasema nyie Simba mmefurahia mechi, lakini uwanjani mle Yanga walikuwa wanaombea ile mechi ishe, unaona? Kwa hiyo Simba walienda kuwapa game ya nili Yanga mle uwanjani kiasi kwamba Yanga wenyewe hawakuwa wamejiandaa kama wanaweza kupewa game la namna ile. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza kusema ni vikosi ambavyo vimegawanyika kila baadhi ya, siwezi kusema nani bora zaidi nani wanili. Yaani ni moja ya mechi ambayo imekuja kila mtu naona wako balance zaidi yani.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Mashabiki wa Simba kutoka Dodoma, tawi la Simba chama kubwa, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Flora hia Yona.
Niambie leo vipi?
Leo tunashinda.
Mnachomoka?
Tunachomoka.
Mnachomokaje?
Tunachomokaje? Kwa sababu tunajiamini na hatumuogopi mtu yoyote, tuna uwezo wa kushinda. Kwa sababu tumepambana sehemu nyingi sana, yani hatumuogopi yoyote yule.
Nimetazama tazama kidogo naona kama vile nyekundu ziko chache sana leo.
Hamna, mbona ziko level sawa tu. Tena njano ndio hakuna. Nyekundu zipo.
Tuzungumze wewe ambaye umefuata Simba ukitoka Dodoma mpaka hapa Dar, namna ambavyo unaona kabisa uzani unaonaje Yanga hii ambayo haijafungwa hata mechi?
Yanga hii ambayo haijafungwa hata mechi, sio Yanga hii ambayo haijafungwa hata mechi wala hatuiogopi. Tutaifunga kwa sababu gani? Inakutana na timu dhaifu. Leo inakutana na timu ambayo imeweza kupambana na timu nyingi zaidi kubwa kubwa zaidi. Tunavyopambana na Orlando, tulivyopambana na Berkane, tulivyopambana na Gendarmerie, ndio tutakavyopambana na wao. Sisi tunaingia tukiwa tumetoka kupambana na timu kubwa kubwa sana, tuwaogope wala nini?
Inaonekana mnaingia kama underdog hivi, yani mnaingia ukiwa kama mmekubali kubali hivi yani.
Hatujakubali, hatuwezi kukubali kama hakuna anayetusumbua, hakuna mchezaji ambaye anatutisha. Hamna hata mmoja.
Fiston Mayele hawatishi,
Sio ni Mayele hawezi kututisha kwa sababu gani? Kagere ni bora, ni striker bora Tanzania hapa kuliko Mayele. Striker bora hawezi kufunga mechi, kila mechi moja kufunga goli moja. Striker bora anafunga mechi moja Kila mechi sawa, kufunga kila mechi sawa, lakini anatakiwa afunge.
lakini anafunga kila mechi.
Mtu mzuri ni yule anayefunga goli mbili kwa mechi moja au goli tatu kila mechi tu, ina kama vile anakuwa anatengenezewa. Sisi hatumuogopi, tunaweza kupambana, tunashinda goli 3-0.
Tatu. Unajua wana akina Khalid Aucho pale, akina Yannick huku, akina Shwaboy.
Sisi tuna Chama, tuna Sakho, tuna Kanouté, tuna Lwanga, tuna Mkude. Kwa hiyo tunachukua viungo wao tunafananisha na wakwetu. Wakwetu tunaona wako level ya juu, hawatuwezi.
Wao watakutana na kitu kizito.
Kizito kabisa na kitawaumiza kichwani na watu waamini. Maana wao wamekuja na matokeo mkononi. Sisi hatujaja na matokeo. Na ndio maana unaona tumekaa kimya, hatutaki kupiga kelele.
Nashukuru sana.
Asante.